Kwa mara kadhaa tumemshuhudia Rais Uhuru Kenyatta mbele ya kadamnasi akielezea fahari yake kutokana na mchango wa wanajeshi katika kutimiza dira ya mwaka 2030. Rais Uhuru Kenyatta ameacha rekodi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kuwekeza pesa nyingi kwa huduma za kijeshi na za upelelezi. Rais Kenyatta aliongeza mgao bajeti kwa wanajeshi wa ulinzi wa Kenya KDF, polisi na huduma za kitaifa za ujasusi NIS, huku malipo yao, pensheni na hali zao za kazi zikiboreka zaidi. Katika kipindi cha miaka 7 pekee kati ya mwaka 2015 na mwaka 2022, mgao wa bajeti kwa NIS umekuwa kwa asilimia 130 kutoka shilingi bilioni 20.1 mwaka wa fedha mwaka 2015 na mwaka 2016 hadi bilioni 46.1 katika mwaka huu wa kifedha. Katika kipindi hiki bajeti ya ulinzi imepanda kutoka shilingi bilioni 92.3 hadi shilingi bilioni 128.4, sawa na ongezeko la asilimia 38.5. Takwimu kutoka Benki ya Dunia pia zinaonyesha kuwa matumizi ya Kenya kwa jeshi yalikuwa kwa asilimia 40 katika miaka mitano pekee kati ya mwaka 2014 na mwaka 2020. Mbali na mgao mkubwa wa bajeti, muda wa Rais Uhuru Kenyatta kuhudumu umeshuhudia idadi kubwa zaidi ya walioteuliwa katika utumishi wa umma na maafisa wa zamani wa jeshi. Aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Julius Karangi ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la taifa la hazina ya jamii NSSF, huku Meja Jenerali mstaafu Gordon Kihalangwa akiwa katibu mkuu wa nishati. Pia kuna Meja Jenerali Mohamed Badi ambaye anasimamia huduma za jiji la Nairobi NMS. Rais Uhuru Kenyatta hakukomea hapo, alikabidhi jeshi kiwanda cha nyama KMC ambacho kilikuwa kinapitia changamoto si haba. Kiwanda hicho sasa kinaaminika kuleta faida na kuinua wafugaji. Hata hivyo, uteuzi huu uliibua hisia tofauti miongoni mwa umma. Serikali ya Rais Uhuru Kenyatta iliingia mamlakani miaka miwili baada ya KDF kuingia nchini Somalia kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab katika operesheni ya Linda Nchi, jambo ambalo lilishinikiza serikali ya Uhuru kutumia miradi mbalimbali kama vile mfumo wa taifa wa mawasiliano na ufuatiliaji, ujenzi wa maabara ya taifa ya uchunguzi, kuweka kamera za uchunguzi katika miji ili kurahisisha ujasusi na vile vile ujenzi wa hospitali ya daraja la 4 za kutoa huduma kwa wanajeshi na familia zao. Anapostaafu baada ya kumpokeza mikoba ya uongozi Rais mteule William Ruto, Rais Kenyatta ataacha huduma za kijeshi na kijasusi zinazofadhiliwa vyema zaidi katika historia ya nchi, akiwashinda watangulizi wake. Mariam Jahid, K24, Nairobi.